Akizungumza katika kikao maalum cha kutoa elimu ya bima kwa wananchi kilichofanyika ofisi za bima zilizopo Mnara wa Mbao, meneja wa bima kwa upande wa Zanzibar ndugu Mohamed Hamis Amir amesema kupitia kikao hicho mamlaka ya bima watahakikisha namna gani wanaweza kumlinda mteja wa bima endapo anapata matatizo kuhusiana na bima aliyonayo.
Na sisi kama mamlaka tutatoa maelezo namna gani tunasimamia soko la bima na namna gani tunaweza tukamlinda mteja au mlaji endapo anapata matatizo katika masuala ya bima ama kukosa kulipwa fidia yake au kukataliwa kulipwa fidia yake au hata kupata mwongozo namna gani anaweza akafikisha madai yake.
Baadhi ya wawakilishi wa mashirika ya bima wameweza kuzungumzia ni bima zipi wanashughulika nazo.
Vyombo vya bahari ni kama majahazi, mashua, meli na kila kitu. Bima hii ni muhimu kwa sababu kama sisi tunaokaa huku visiwani ni inatusaidia kwa sababu bima ya marine inaweza kutusaidia kwa sababu inakinga mizigo, abiria pamoja na chombo chenyewe.
Kwenye huduma hii tuko na product kama tatu, ambao kwanza tuna mpango maalum kwa ajili ya familia. Huu ni mpango ambao kwa Kiswahili chepesi kwa hapa kwetu Zanzibar tunaweza kusema kwamba ni utaratibu ambao mwanafamilia anajiwekea sanda yake mwenyewe. Tukikumbuka huko nyuma wazee wetu walikuwa na utaratibu wa kuweka ubao juu ya dari, lakini sasa kutokana na maendeleo sasa hivi tunaweka fedha kidogo kidogo.
Ya Jubilee kama Jubilee tunatoa bima za aina zote kwamba general, life na medical.
Sambamba na hayo, ndugu Mohamed Hamis amesema mamlaka kazi yake kuu ni kusimamia soko la bima nchini, na endapo mtumiaji wa bima atakutwa na janga na kampuni itakataa kumlipa mdai, basi mamlaka itasikiliza hoja za mdai ili kuweza kusuluhisha.
Kazi yake kuu ni kusimamia soko lote la bima hapa nchini kwa kusajili makampuni ya bima yote, madalali wa bima na mawakala, na vile vile kuwasimamia haya makampuni juu ya utendaji wao kwa mujibu wa sheria. Kama itabainika kampuni ya bima inafanya kwa makusudi kukataa kumlipa bima yule mwananchi, basi kwa nguvu iliyopewa mamlaka inaweza kulazimisha kampuni ya bima husika imlipe yule mdai na vile vile kuipa adhabu ile kampuni ya bima.
Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 2009. Nikiripoti kutoka ofisi zao zilizopo Mnara wa Mbao, Sada Hafiz Badru, Tifu TV.